Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya ziara ya kitaifa, state visit, nchini India kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 kwa mwaliko wa viongozi wa nchi ya India. Ziara hii ni ya heshima kubwa kwa sababu ni ziara ya kitaifa na inafanyika miaka 8 baada ya ziara ya mwisho ya kiongozi wa Tanzania kutembelea nchini India. Kama mnafahamu, Tanzania na India zina ushirikiano wa muda mrefu wa moja kwa moja wawili, yani bilateral. Serikali ya India ilifungua ubalozi hapa mwaka 61 mara tu ya baada ya sisi kupata uhuru, na sisi pia katika balozi za kwanza kwanza kufungua duniani huko baada ya kupata uhuru ni nchini India mwaka 62. Kwa utaona ni uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu sana. Uhusiano huu una chimbuko lake ni mahusiano ya karibu kati ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na viongozi wa awali wa India ikiwemo Waziri Mkuu Nehru, ambao walishirikiana kwa karibu sana katika nyanja za kimataifa, katika majukwaa ya kimataifa kupigania maslahi ya nchi zinazoendelea. Lakini vile vile tulikuwa na ushirikiano wa karibu sana na India katika masuala muhimu duniani kwenye miaka ya 60, ikiwemo kumaliza ukoloni, kutafuta uhuru kwenye baadhi ya nchi za Afrika, kutofungamana na upande wowote, kupata haki sawa kati ya nchi zinazoendelea na zilizoendelea katika mustakabali na mkao wa taasisi za kimaendeleo duniani. Na baadaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia alikuwa na uhusiano wa karibu sana na waziri mkuu wa India aliyefuatia, Mama Indira Gandhi vile vile. Kwa uhusiano huu una historia na msingi mkubwa. India ni moja ya nchi ambazo ni vyanzo vikubwa vya uwekezaji hapa nchini, na biashara yetu na India ni kubwa, mahusiano ni makubwa. Kuna Watanzania wengi wenye asili ya India ambao ni sehemu yetu sisi ya jamii, wako kwenye siasa, wako kwenye biashara, na nchi yetu, na wote mnafahamu kwamba karibu katika kila mkoa hapa nchini kuna jamatini, sio? Kwa utaona utamaduni, dini na maisha ya India yapo katika nchi yetu hapa Tanzania. Na pia tunatenganishwa na bahari ya Hindi, na kama mnavyofahamu kuna pepo zinazovuma kwenye bahari ya Hindi kuelekea India na kuelekea upande huu, na zimevuma kwa maelfu ya miaka, na hizo pepo ndo zimesababisha usafiri na kurahisisha usafiri na biashara miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo for as long as pepo zimekuwa zinavuma juu ya bahari ya Hindi, watu wa nchi zetu mbili wamekuwa na mahusiano na ukaribu. Ukienda pia nchini India utakuta chembe chembe za utamaduni wa Mwafrika pia kule katika baadhi ya majimbo hasa ya pwani ya magharibi kwa kwao kule mashariki. Kwa hiyo hilo ni la kwanza kwamba Tanzania na India zina uhusiano wa muda mrefu wa kihistoria. Kwa hiyo ziara hii inafanyika katika msingi huo wa uhusiano wa kihistoria, wa kidiplomasia wa miaka mingi, lakini vile vile wa kiutamaduni na wa watu na watu,